Wakati waziri anaongea na vyombo vya habari Oysterbay, kituo cha polisi, akiwa na RPC, alisema Johnson Maululu amekuwa anakwepa mkono wa sheria, na akasema mkono wa serikali na mkono mrefu, hatimaye amekamatwa. Ndugu zangu, napenda kuambia kwamba maneno hayo si ya kweli. Johnson hajawahi kukwepa mkono wa sheria. Sehemu ile imevunjwa akiwa hayupo, yuko Dodoma, hakupewa notes. Lakini kibaya zaidi, siku ile kwenye ubomoaji tarehe 29 mwezi wa pili 2024 nilimpa waziri namba ya Johnson Leonard Maululu. Sijasikia sehemu yoyote kupitia vyombo vya habari vyovyote waziri akisema aliwahi kuitumia ile namba kumpigia Johnson aje ofisini kwake au akaripoti mahali popote kwenye kituo cha polisi, iwe Dodoma au Dar es Salaam, na Johnson akakaidi. Sijasikia sehemu yoyote ambayo kuna polisi yeyote ambaye alipewa maagizo na waziri kwamba Johnson akaripoti na Johnson akakaidi. Kwa hiyo maneno haya ya waziri kwamba Johnson alikuwa anakwepa mkono wa sheria ni maneno yaliyokuwa na sababu binafsi anazozijua waziri. Sisi kama mawakili, ili kuonyesha kwamba hatujaridhika na tunaona kwamba mteja wetu atendewi haki, hasa ukizingatia kwamba anatuhumiwa na kosa ambalo lina dhamana, sisi kama mawakili hatujakaa hivi hivi. Tuliamua kuandika maombi kwenda mahakamani ili kutaka mahakama iweze kutoa amri kwa polisi na yeyote anayemshikilia Maululu aweze kumleta mahakamani Johnson Maululu ili sheria iweze kuchukua mkono wake, na kama ana haki ya dhamana aweze kupewa dhamana. Kwa hiyo ninapozungumza hapa, tumefungua maombi ya habeas corpus ambayo ni maombi maalum ya kutaka polisi waweze kulazimishwa na mahakama kumleta mteja wetu mahakamani ili aweze kupata dhamana. Na maombi haya yako kwa jaji ambayo yamepangwa kuja na tumepewa summons na atakuja siku ya Jumatatu. Kwa hiyo hii ni maombi ambayo yako chini ya dharura, tukitaka mahakama iweze kumwamrisha IGP, mwanasheria mkuu wa serikali, RCO, OCS wa Kinondoni Police Station waweze kumleta. Sasa haya yote yanafanyika kwa mtu ambaye anaitwa ni tapeli, kwa mtu ambaye wanasema hana nyaraka yote, hana kibali chochote. Inakuwaje mpaka tunaenda mahakamani kuomba habeas corpus ili mteja apelekwe kwa ajili ya kupewa dhamana, kama kweli wana ushahidi na wana uhakika kwamba mteja wetu ni tapeli? Kwa nini wasimpeleke mahakamani haraka iwezekanavyo ili akafungwe? Na tunazo taarifa kwenye hili, lazima nizungumze. Tunazo taarifa au fununu ambazo kwa nature ya swala hili ambalo walienda kubomoa bila kuwa na vibali, ambalo wamempa Naomi bila kufuata utaratibu wa kumpa hati, kwa sababu ili umpe hati mtu mwingine sehemu ambayo ilikuwa ya mtu mwingine lazima utoe notice ya siku 30 kwa yule ambaye unataka kumnyang'anya hati au unataka kumnyang'anya eneo. Wamempa hati bila kutoa notice. Kwa hiyo katika mazingira kama haya ambayo tunaona kuna vitu vinafanyika visivyo vya haki, hatuwezi kukaa kimya pale tunapopata fununu au tunapopata taarifa, lazima tuzifanyie kazi. Tunazo taarifa kwamba wana nia ya kumpa kesi ya uhujumu uchumi, na watu wanasema siku zote lisemwalo lipo. Kwa nature ya kumweka siku zote hizi na hizi taarifa ambazo tunapewa, tunaona wazi yawezekana kuna njama hii.
Kwa ni rai yangu kwa polisi, rai yangu kwa mwendesha mashtaka na rai yangu kwa chombo chochote kinachohusiana na haki jinai kuhakikisha kinamtendea haki mteja wetu kwa kupewa kesi ambao wao wanaona anastahili na sio kumpa kesi kwa nia ya kutaka kumkandamiza. Kwa sababu mnajua kesi ya uhujumu uchumi ni kesi ambayo inamnyima mtu dhamana. Na sisi tunaamini yawezekana kuna njama hizo ili kuzuia mteja wetu kuendelea na hatua za kisheria ambazo alikuwa anazifanya. Ndugu waandishi wa habari, nimalize kwa kusema mambo mawili. Kwanza, waziri huyu ni mbunge, sio tu ni waziri, ni mbunge ambaye amepewa jukumu la kutunga sheria za nchi hii, na tunaamini wakati wa kufanya hivyo, au tulitegemea anapotunga sheria naye azifate. Lakini pia sio tu ni mbunge, huyu ni wakili, tena ni wakili namba 10,130. Kwa hiyo ameapishwa, ni kamishna wa viapo na ni wakili huyu. Kwa mtu kama wakili, ukiachana na kuwa mbunge ambaye anatunga sheria, tulitegemea awe ni mtu ambaye anapotaka kufanya maamuzi hasa juu ya haki za wananchi ahakikishe ana ushahidi na amejiridhisha vya kutosha kwa kufanya due diligence, na sio kuamua kufanya kitu kwa hisia ama kupitia taarifa za upande mmoja. Kwa sifa alizonazo kama waziri, kwa sifa alizonazo kama mbunge, kwa sifa alizonazo kama wakili, hakuna mtu angetegemea hiki kilichofanyika kijitokeze. Inasikitisha na ni janga kwa taifa, hasa pale mtu kama waziri anapokuambia amri za mahakama si kitu chochote dhidi ya serikali, na anatumia lugha ya Kiingereza, can you execute an order against the government? Nilitegemea yeye kama waziri, yeye kama wakili, kuona kwamba mahakama ambayo ndio imepewa mamlaka ya kikatiba ya kutafsiri haki aheshimu mamlaka hayo. Na tulitegemea kwenye hili waziri asingebomoa, bali angewataka hawa kwenda mahakamani ili kama kweli kuna mtu mwenye haki apate haki yake. Ndugu zangu, Johnson si mtu ambaye ni mjinga kiasi hicho aweze kuwekeza mabilioni ya fedha pale kwenye eneo ambalo hana uhakika kama amelinunua kwa mtu asiyelimiliki. Inasikitisha, jana wakati tukiwa mahakamani, wakati wakijibu haya maombi yetu ya kuzuia transfer ambayo yako kwa Jaji Mwenegoha, moja ya nyaraka walioiattach wameonyesha kwamba Naomi Raymond Kwayu aliwahi kupata letter of offer naye kwenye kiwanja hicho hicho mwaka 87 ule ule. Lakini ukiangalia hiyo letter of offer imetolewa mwezi wa 7, ya Johnson ambayo ni ya Woodpark imetolewa mwezi wa 3. Tunajiuliza, pale panapokuwa na ofa mbili nini kinatakiwa kufanyika na yupi anakuwa na haki?
Ni yule wa kwanza au pili ambaye mahakamani akashindwa, na baada ya kushindwa hajafanya kitu kingine isipokuwa amekuja kuibukia kwa waziri. Nimalizie kwa kutoa rai yangu kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndo mamlaka ya uteuzi, aingilie kati swala hili. Ikibidi aunde tume iende ikachunguze swala hili kiundani ili mteja wetu aweze kutendewa haki. Leo hii Johnson anateseka, yumo ndani, mke wake anaishi sehemu ambayo haijulikani, alikuwa na mama yake ambaye ni mgonjwa, yuko kwingine, familia imeparaganyika, mali zake zimeparaganyika kutokana na maamuzi ya ambaye rais ndio alimteua kuja kuhakikisha anatenda haki kwa wananchi. Hii kliniki anayoifanya sio yeye wa kwanza kuifanya. Mheshimiwa Lukuvi alishawahi kuifanya, lakini alikuwa ili atoe maamuzi lazima asikilize pande zote, na hata ilipobidi kubomoa alikuwa anatoa muda, watu wanatoa vitu ndio anabomoa na sio kumwataki. Lakini Mheshimiwa Jerry ameenda kubomoa, watu wamo ndani. Ndio maana mke wa Johnson mliona alitoka analalamika, anasema mnataka kuniuia ndani. Niwaombe pia watu wa haki za binadamu walichukulie hili kwa uzito, walichukulie kwa uzito. Hivi vipi kama kulikuwa na watoto walikuwa wamelala mle ndani siku ile, si wangekufa? Kama greda ingeendelea kufanya kazi, maana yake wangebomoa, kwa sababu walimchukua yule mwanamke na kuondoka naye kumpeleka polisi. Nani alibaki anajua ndani kuna nini na ndani kuna nani? Kwa sababu yule mama amekurupushwa. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Rais aliangalie hili na amtendee haki mteja wetu, na ikibidi aangalie kama waziri bado anafaa kwenye nafasi ile, kukaa kwenye nafasi ya waziri wa ardhi ambayo ndo mali pekee muhimu ya kwanza kwa binadamu. Kila tunachokifanya kinategemea ardhi.